Karibu katika kurasa za mwisho special, ambapo leo tunaingia mjini na msemo wetu.
Hakuna kisingizio bwana.
Mimi ni Philip Cyprian. Kuanzia sasa kuwa nami, tutakuletea kila kitu kutoka asubuhi hii kinachohusu mchezo wa watani wa jadi. Simba leo hii yuko nyumbani kumkaribisha mtani wake mkubwa Yanga. Kwa kipindi cha wiki timu zote zimekuwa kimya, hasa baada ya Simba kujenga confidence kubwa tangu pale mara ya mwisho ilipofungwa na mtani wake katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Leo tunakuja na muonekano maalum katika ulimwengu wa magazeti, ambapo umekuwa na historia kubwa. Kipindi fulani magazeti yalichukua habari za michezo kama habari za kumalizia ama kuburudisha, hivyo ikakubalika kuwa habari zake ziwe za mwisho katika magazeti. Lakini kwa namna vizazi vilivyopita, kulikuwa na mabadiliko yaliyotokana na teknolojia ya zamani kuingia analog na baadaye kuingia kizazi cha dijitali. Vivyo hivyo katika masuala ya matumizi ya rangi, ambayo kulikuwa na maendeleo makubwa sana baada ya kuwapo na printer za rangi, hasa katika kipindi hiki cha dijitali. Leo hii matumizi ya rangi katika magazeti yameongeza ladha fulani na hata stori kueleweka zaidi kupitia picha zenye rangi.
Ukitazama gazeti hili hapa ni la mwaka 2002, ni zaidi ya miaka 10 na leo, lakini layout yake ya mbele inaonekana haina tofauti sana na hii ya leo. Kinachoonekana kwa hapa tu ni jinsi ambavyo zile picha zimepangiliwa. Na hichi ndio kipindi ambacho ndani kwenye magazeti kulikuwa kuna black and white baadhi ya peji, lakini peji zingine zilikuwa ni za rangi. Na magazeti mengi hayakuwa na peji 24, 22 kama ilivyo sasa hivi. Mengi yalikuwa na peji 16, lakini kikubwa ni ile cover, jinsi ambayo yale magazeti yalikuwa na cover ile mechi. Ukitazama kama hii hapa unaweza ukaona ya kwamba ni jinsi gani kuanzia huko mwanzo ule umuhimu wa hiyo mechi ya Simba na Yanga umekuwa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Lakini unapotoka hapo ili kuelewa hilo hicho ambacho nakuambia mimi, tazama tena gazeti la mwaka 2006 ambalo lilikuwa limecover hiyo mechi ya Simba na Yanga tena. Lote limechukua ukurasa ule wa mbele wote umechukuliwa na hiyo mechi moja. Ni kwa nini? Kwa sababu ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi, ni mechi ambayo inavuta hisia ya nchi. Leo ukitazama kila mtu anazungumza kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga tu. Hauwezi kusikia mtu akiongea kitu kingine chochote kile. Lakini nafikiri hata kwenye ligi huwa nao wanajuaga ukubwa wa hii mechi. Ndio maana hata kwenye ratiba ya ligi leo ukitazama mechi nyingi zimechezwa jana, leo hakuna mechi nyingine yoyote ambayo inachezwa ya ligi, wote wakiwa wanasubiria hiyo mechi moja tu. Gazeti moja ambalo linaweza likakushangaza ni hili la mwaka, ili nafikiri ni 2020. Hili lilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna mechi nyingi sana kubwa, lakini hii ilikuwa siku ya mechi, na ukitazama headline yake ndogo ilikuwa hapa juu tu. Kwa hiyo haya yote ni mabadiliko. Huku kulikuwa tayari magazeti yana rangi ndani kote, tofauti na ile gazeti la mwaka 2002 na gazeti la mwaka 2006 ambalo ndani kulikuwa hakuna kala.
Kwa nini katika baadhi ya dabi za Yanga na Simba kumekuwa na special headline ama kichwa cha habari maalum, akiwa anafikiria jifikiriaje kuelekea katika mchezo kama wa leo?
Ilikuwa ni mapinduzi makubwa sana kwenye magazeti kwa sababu watu zamani walikuwa wamezoea picha za black and white, lakini baada ya kuanza kuleta picha za rangi ilikuwa ni mapinduzi makubwa na ilivutia sana wateja wengi na kufanya wawe wanaona kitu kama wanaona kitu halisi. Ilikuwa tunaendana na matukio ambayo yapo kipindi hicho. Kipindi hicho makocha, nakumbuka kocha wa Yanga alikuwa anaitwa Papik, Costa Papik, na kocha wa Simba alikuwa Firi. Kwa hiyo kwa sababu watu wawili walikuwa wanaongea Kiingereza. Nilikuwa napenda sana kusoma magazeti ya Kiingereza ya The Sun la Uingereza. Nilikuwa na headline nzuri sana. Nafikiri mpaka sasa hivi ni miongoni mwa magazeti duniani ambayo yana headline nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusoma magazeti ya Uingereza, alafu nasema hebu nijaribu kwa Tanzania. Na kweli ukijaribu linafanya vizuri.
Kuelekea kwenye mchezo wa dabi kama huu, mfano kwenye gazeti ambalo limetoka jana kuna story kwa nasema maajabu ya namba 19. Kwenye hii maajabu ya namba 19 kuna namba nyingi ambazo zinaelezea kwenye mchezo wa tarehe 19 kuna maajabu gani ambayo yanaweza yakatokea. Mfano kuna hii story ya inasema kwamba Shabalala ndo amecheza dabi nyingi, amecheza dabi 13. Kwa hiyo ukicheki gazeti ambalo limetoka jana Kuna idea hii ya kuna kocha Gamondi na Fadlu wamekaa wanacheza draft. Kwa kila kocha anajaribu kutupa kete yake ambayo anaamini kwake itakuwa ni nzuri. Pia kwenye hii front page ambayo imetoka jana kuna namba nyingi ambazo zinaelezea kuelekea mchezo wa leo. Kwa idea ilikuwa ni kuonyesha jinsi ambazo namba zinaweza zikatokea kwenye huu mchezo wa dabi ya leo.